Dada mwanga nini? Yaani kila kona ninakopita unanifuatilia. Au bado unamtaka mpenzi wangu Fashion?
Dada koma, tena unikome. Nisamee tu kwa sababu nimekukanyaga, ila sipo hapa kwa ajili ya fasheni. Nipo kwa ajili ya mpenzi wangu Frenki. Umenielewa?
Frenki? Frenki ndo nani?
Haikuhusu.
Huyu dada kaa chizi eh? Mbona kama unautulia ubongo?
Wewe vipi?
Ewa, niko nashangaa, ina maana kwamba wewe na uzuri wote ulionao bado hujaolewa kabisa mpaka hujafanya kazi ndani kwa blaza. Ewa, ni shemeji, karibu.
Mbona mjafunga geti?
Hivi kumbe liko wazi, nilikuwa nimesahau pale shem kufunga.
Mume wangu amesharudi.
Ah, blaza bado hajarudi mpaka sasa hivi.
Oh, afadhali. Maana nilijua nimechelewa. Unajua sijamwaga nilivyoenda kusuka eh? Ulisema unaitwa nani vile? Naitwa Pinki dada. Oh. Karibu sana. Sasa twende nikakuonyeshe mazingira ya jikoni uzoee.
Ewa shemeji, sitakuwa namsaidia mimi majukumu ya jikoni siku moja moja.
Wewe tena mtajuana wenyewe.
Tu vyombo na suuza.
Hivi Jackie kweli uko serious? Yaani wewe kila siku mimi unataka niimbe tu. Unataka niimbe tu kwa ajili yako. Lakini nikikutongoza wala huna time na mimi. Kwa nini unanikataa Jackie? Why?
Au tatizo mimi sikupendi. Na mtu wangu ambaye mimi nampenda sikutaki, mimi kila siku nakwambia na niache kwa sababu bado tuko shuleni.
Lakini Jackie, kwani mimi nina sura mbaya kiasi hicho cha kwamba ushindwe kunipenda? Mbona mimi kuna muonekano mzuri tu Jackie, lakini alafu pia kingine hapa tulipo tunamaliza shule. Tukishamaliza shule mbona kila kitu kitakuja kuwa sawa Jackie, kwa nini unitaki sasa? Jackie, mimi nakupenda. Nakupenda Jackie, elewa neno nakupenda.
Patronize, mimi sikutaki. Mimi sikupendi kwa sababu sina hisia na wewe. Ila kama ukitaka nikimaliza shule tutayaongea. Sawa?
Jackie.
Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love. Haya ni mapenzi, haya ni mapenzi.
Hapa inabidi kesho niende tu nikamtafute mtaani. Maana huyu ndo mwanamke wa kuoa. Kwanza mwanamke mzuri, alafu pia mweupe. Siwezi nikakubali kumwacha hivi hivi. Lazima nipambanie. Kesho lazima nikamtafute.
Ewa we dada Pinki. Ewa Pinki, wewe una mapepo eti? Naweza kupandisha mapepo.
Kivipi? Alafu usimseme mwenzako. Unajua hujazoea mazingira eh?
Shemeji, wewe jamaa anachomfanyia blaza. Hujaona anachomfanyia blaza, anamfanyia midomo hivi. Wewe unajua anamaanisha nini? Ha. Nakuona
Kwa hiyo umemwona peke yako eh?
tatizo lako shemeji, uniamini. Alafu mimi nakuokaga misala mingi sana. Nishakuokoa mara kibao sipatie UTI lakini uniamini. Sasa siku utakuja kuniamini utakuwa umeshachelewa tayari. Shauri lako shemeji.
We Rufa. Nimeshakuzuia kujibishana na wanawake. Wewe unajibishana nao vipi? Unapoliona jambo, pasi kulitamka hapo hapo, hebu lifikirie mara mbili ndio ujue kulitoa kwenye kinywa chako. Sasa unapojibishana na wanawake na wewe tunakuchukuliaje?
Unataka tukubadilishe jinsia?
Ha. Ya blaza, au kusema kwako?
Sasa sikiliza. Kesho ni weekend. Siendi shule kufundisha. Kwa hiyo tutashinda wote hapa nyumbani na tutapiga story. Kila mtu aandae cha kumhadisia mwenzake siku ya kesho. Tumeelewana?
Ya blaza, ya na hiyo story kesho nitawasimulia. Ya dini ya Mungu mtaiamini, mtaipenda. Haki ya Mungu iko hapo, utaona blaza. Si kesho.
Kesho.
Tulieni.
Mwanzo ataniua Mungu wangu. Tafanya juu chini nije nikutoe fasheni. Maana nakumisi sana mpenzi wangu. Polisi sio kuzuri.
Baby,
Yes.
samahani. Nilikuwa naomba kesho nikawatembelea rafiki zangu kwa sababu kesho ni weekend. Alafu pia mara nyingi wewe ukienda kazini mimi huwa nabaki tu nyumbani. Kwa hiyo naomba kesho nitoke.
Kwani tumezungumza nini na familia? Kwamba kesho ni siku kila mtu tuhadisiane story.
Najua, lakini nilikuwa natamani sana nikawatembelee, maana muda mrefu sana sijaonana nao.
Basi haina shida, utaondoka.
Sawa, asante. I love my man. Kweli huyu mwalimu alikuwa ananipenda sana, maana hata siku moja hajawahi kuhusisha masuala ya ngono. Nimeamini kila kitu ni process. Nampenda sana huyu mwanaume.
Lemi, nimekufundisha vitu vingi sana kuanzia darasani mpaka maisha yako hapa shuleni. Na kwa nini niko tofauti? Wewe sikuchukulii kama mpenzi tu, bali ninaandaa mke mwema. Kama utaendelea kunisikiliza mpaka unamaliza shule na ukafanya vizuri kwenye mitihani yako, katika mapenzi yangu mimi na wewe, nazingatia sana kesho yako. Siwezi kusukumwa na msukumo wa mapenzi nianze kukuomba mapenzi saizi. Je, ukipata mimba nitahitaji kulea mtoto, nitakukatisha masomo yako, kitu ambacho sio kizuri kabisa katika maisha. Na ndio maana naiangalia sana kesho yako, ili utakapofanya poa alafu mimi na wewe tukafunga ndoa, ni jambo jema ambalo Mwenyezi Mungu anataka. Lemi, naomba nikufahamishe kitu kimoja. Zimu likujualo halikuli likakuisha. Na mimi kwa sababu tumeanza mapenzi yangu mimi na wewe kuanzia kidato cha pili mpaka unakuja kumaliza, alafu ukaja kuwa mke wangu, utakuwa zimu ninalokujua. Kwa hiyo hutonila ukanimaliza. Hivyo usistaajabu sana, natengeneza kesho yako ili kesho uwe na maisha yenye furaha na amani. Tumeelewana?
Baby, baby, baby.
Yes. Umeshaamka? Amka mapema.
Sasa mimi nikuache ndo naenda kule nikokuaga.
Ah, ndo unaenda? Ushamwachia majukumu huyo?
Kila kitu nimeshamwagiza.
Sawa. Safari njema, mimi nitaamka saa 3 kuangalia movie na Rufa.
Okay, bye.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula.
Fashion kumbe ni malaya eh?
Nikwambie kitu.
Niambie.
Yaani nikiwa na wewe nasahau kabisa kama nimeolewa, afu nasahau kabisa kama mimi nina mume wangu. Kwa sababu wewe ndo yani umeshika nafasi kubwa sana kwenye moyo wangu kupita hata mume wangu.
Hivi ni mwanaume aina gani? Nakuuliza ni mwanaume aina gani? Yaani ninapigwa mbele ya mwanamke wako unaniangalia tu. Wakisema wanaume utapita mbele na utapita. Yaani unanishangaza kweli.
Hebu nisikilize basi na wewe. Yaani baadaye unisikilize lakini unaanza malumbano. Yaani mpaka dakika hizi mimi nimeshaachika kule ujue. Alafu na wewe baadaye hata unifariji hapa nione nipo na wewe unaanza malumbano, si ndio?
Hivi nikuulize swali. Hivi wewe ni mwanaume aina gani? Kwa hiyo umenibeba hapa umenipeleka kule kuja kunizalisha kwa mwanamke wako, si ndio?
Sikia nikwambie. Mimi sijaja kukudhalilisha wala sijakuchukua kule ili nikudhalilishe. Si unanielewa? Sasa wewe unakuja hapa magomvi, unataka tupigane. Wewe ni mwanamke mwanaume?
Naomba unisikize kiumakini. Usinione nimekaa pale kimya ukajua mimi ni mpumbavu sana. Sio kwamba ni mpumbavu, nina akili zangu timamu. Tena usiongee.
Kweli jela pagumu. Ina maana ndo nimekosa uhuru kiasi hiki, na hata wanawake wote ambao nilikuwa nao huko uraiani hakuna hata mmoja kuja kunionea huruma akanitoa, hakuna.
Haya mapenzi yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula.
Mtihani kweli.
Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda kupendi, kweli anaumiza. Haya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, anekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha.
Unasikia Rufa?
Eh, brother.
Hii movie kipindi inatoka ndo ilitoka na ile movie ya Saladini.
Ah. Lakini ngoja kuna hii hapa Saladini ile ni hii ya Shumileta.
Ah, sasa hizo tulikuwa turuhusiwi kuingia kuzitazama kwa sababu watoto tulikuwa tunaogopa sana, afu uingie kwenye nyumba ya mtu kuangalia TV bila kuoga.
Ngoja nikamwambie Frank amtume Rufa ili nikampagawishe zaidi. Lazima nifanye kilichonileta humu ndani.
Sasa mimi nilikuwa na miaka 4. Nakumbuka mama ndo alikuwa na mimba yako. Ya, mama alikuwa na mimba.
Kipindi hivi natoka. Brother nijaza wakati nimeona kabisa kasha lake alijua tangu mdogo.
Tulia. Aya, tulia kwanza tuangalie tuelewe, tu kuwa mtulivu tuelewe movie.
Ah, sema inatisha brother, cheki ni meno.
Bosi,
Na? Stop it.
Unasema?
Samahani, madam alisema anaenda wapi vile?
Alienda kwa shoga zake na atashinda huko.
Da. Funguo ya kabati la nguo chafu nilikuwa nimeweka kwenye pochi yake na nilikuwa nahitaji kuzifua sasa hivi.
Lakini Rufa, unakumbuka pale ulienda na shemeji yako kwa mashoga zake kule chini kule?
Kule bondeni napajua.
Eh. Sasa sikia, nenda akupe funguo, lete huyo achukue nguo afue.
Ha, ila soti niende brother, hamna. Oka jana nguvu yani nguvu imenoga fana ntuma hapo. So sasa nikunyanya sana.
Tunapokwazanaga ni hapo mdogo wangu. Kachukue funguo nguo zifuliwe, mimi kesho kutwa naenda shule.
Ah, poa bana, ngoja niende.
Unasikia Pinki? Mdogo wangu Rufa ni mkorofi. Kwa hiyo nikisema naimalizia hii movie na yeye hayupo atamind. Ngoja nisubiri akirudi. Endelea na kazi zako, mimi niko chumbani.
Nimefurahi bebi wangu.
Usijali, lakini nashukuru sana mpenzi wangu kwa kunitoa lock up. Maana kule sio pazuri kabisa. Hapafai. Kuna nyapala alianza kuninyemelea nyemelea hata nikate nywele zangu.
Eh,
Da.
pole sana mpenzi wangu. Yote haya ninafanya kwa sababu nakupenda sana Fasheni. Na ndio maana ninajitahidi kwa kadri ya uwezo wangu.
Nakupenda pia Aisha.
Nafurahi kusikia hivyo.
Asante sana.
Haya baby, basi tuondoke. Maana leo ni siku nzuri sana kwangu.
Wow. Thank you.
Huyu amewezaje kutoka kituo cha polisi hali ya kuwa hajanirudishia mke wangu? Hii inawezekanaje? Hapana, siwezi nikalifumbia macho swala hili, lazima nilifanyie kazi.
Bosi! Bosi, nimeumia. Nimeumia hapa.
Umeumia na nini? Ulikuwa unafanya nini?
Mdudu kaning'ata.
Ngoja nimpigie simu Rufa aje na dawa.
Shoga yangu, kumbe ndoa tamu eh? Ndio maana unanawili. Lakini sawa, ni mume wako, ila shoga, tuombeane na sisi tupate wa kutuoa, maana nazidi tu kuchunda hapa mtaani.
Ndoa ni heshima. Ukijiheshimu utaheshimiwa. Hivyo basi, msamini anayekupenda kwa sasa. Aya, mimi naenda.
Sawa.
Mbona kama hujiongezi? Wewe si mtu mzima.
Okay. Nimeshajua nini unataka. Hebu kaa hapo. Ngoja nikachukue sana. Nakuja, sawa?
Yanaweza fanya ukakosa furaha, na pia mapenzi yanaweza fanya ushindwe hata kula. Haya mapenzi yanakosesha amani kabisa, unempenda hakupendi, kweli anaumiza. Haya ya mapenzi, kuna watu wanawapa furaha, wanaenjoy kwenye dunia, wanaenjoy na sio kumia. Na nguvu ya mapenzi, mtu poradhi ateke makua ili aenjoy dunia. Mapenzi, mapenzi, amekupenda siku zote, hata umuudhi kwa lengo la kumwacha, hawezi kukuacha, hawezi kukuacha. Na mtu akikupenda alafu sijali hisia zake ukamuacha, eti urudi kwake tena, huwezi kumpata, kumpata. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi, haya ni mapenzi. It's love, haya ni mapenzi,